Kwa majina naitwa Ngereza Daudi aka Ngeda Square. Swala la Yanga kufukuza kocha kiupande wangu mimi, kwanza mimi ni mshabiki wa Simba. Lakini kwa upande wangu hili swala yani mimi sijalipokea vizuri kwa sababu naona kama Yanga wapo wanaanza kutoka kwenye ushindani katika soka la Tanzania, kwa sababu ukiangalia Gamondi msimu, yani kuanzia pre-season mpaka ligi tuna game la 10 sasa hivi, amepoteza tu mechi mbili. Ameshinda mechi ngumu, lakini katika mpira kupoteza ni swala la kawaida, lakini mechi amezopoteza Yanga kama Yanga kwa anatakiwa watafakari, waendelee kumpa muda. Unajua mpira sio adui, mpira ni urafiki, alafu tunapenda soka la ushindani. Ukiachana na kuwa mwana Simba, mimi ni mwana soka, kwa lazima nizungumzie mpira. Ni pale ambapo anakuja kocha mpya, ambapo tukija kuangalia Yanga walikuwa washaingia kwenye mfumo wakiwa na Gamondi kuanzia msimu jana, amechukua nao ubingwa hadi msimu hapa. Lakini mpaka sasa hivi hatuwezi kujua yule kocha anayekuja atakuja na mfumo gani. Je, mfumo atakao kuja nao utaendana na wachezaji kwa wakati sahihi au la? Kwa hapo mimi ndo ninapoona changamoto itaanzia hapo, na nina imani huyu kocha hawezi kuwa sawa na Gamondi mfumo, hata kama atakuwa anamzidi uwezo, lazima naye atakuja na idea yake ambao ule mfumo ndio utakuja kufanyaje hadi wachezaji waje ku combination itakuja kuwa changamoto. Nilikuja kuhisi itatokea kwa sababu mtandaoni zilitrend sana, nilikuwa nawafuatilia. Lakini mwisho wa siku nilikuja kuona ni habari za uongo baada ya Ally Kamwe mwenyewe kusimama mtandaoni na kusema kwamba wanayanga acheni kusikiliza maneno ya wapi ya mtandaoni, taarifa za kweli zifate Yanga hapo. Hapo nikajua labda bado hapo naye, lakini mwisho wa siku leo nimeweka bando langu naingia mtandaoni naangalia pale Yanga wameposti kutoa taarifa kwamba wameachana na Gamondi. Kwa upande wetu tunaweza kusema ni furaha, ila sio kwamba ni msumbufu. Hapana, hata aliyopita ametufunga. Gamondi naye amekuja ameendeleza. Kwa hiyo sisi tunachoomba tu kama wana Simba tu, ili na sisi msimu, kwa sababu tushaanza kunenepa na tuendelee kunenepa, aje avuruge.
Huyu mpya.
Aje avuruge ili sisi tuendelee kuenjoy.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Neno langu kwa mashabiki wa Yanga niwape pole, lakini kingine wawe na subira, labda aliyopo anaweza akawa ni bora zaidi ya Gamondi.